Tunawakaribisha, ndio tunawakaribisha katika mfululizo wa mafundisho. Basi tunawakaribisha katika mfululizo wa mafundisho. Nakuja kwa sita sita hapa, acha kae pande ile, sababu leo tuko hapa sita sita. Nashukuru. Basi tunakaribisha katika mfululizo wa mafundisho, mali sauti inafikia kila moja. Mungu awabariki sana, Mungu atubariki sana. Haleluya! Haleluya! Bwana asifiwe, tusalimiane. Amina. Tuombe. Baba wetu na Mungu wetu wa mbinguni, tuna sababu ya kushukuru kwa sababu wewe ni mwema. Tusamehe mahali tumetanga mbali nawe kwa njia yoyote ile. Hivi sasa tunapojiandaa kusikia sehemu nyingine ya unabii wa Biblia, mapenzi yako yaendelee kutimizwa. Asante kwa fundisho ambalo limepita mbele yetu kuhusu hukumu. Tusaidie Baba katika hii hukumu ya upelelezi inaendelea mbinguni. Wakati umetujalia neema hii ya kuishi, tutende kulingana na mapenzi yako, ili tusije tukakumbwa na hukumu ya adhabu ya moto wa milele kama vile ambavyo tumefundishwa. Asante kwa sababu utatusaidia ili tusimamie ukweli sasa na hata milele. Mapenzi yako yatimizwa kupitia Yesu Kristo tumeomba tukiamini. Amen. Kabla sijaingia unabii, mtumishi, nisomee Yohana 12:48. Nenene tutahukumiwa kwayo. Mungu ataangalia nini katika hukumu? Sikia, anaangalia vitu viwili katika hiyo hukumu ya upelelezi inaendelea mbinguni. Nenene Mungu anahukumu mtu kwayo. Yohana 12:48. Soma mtumishi wa Mungu, twende.
Msaidie hapo.
12:48 inasema nini mbaya? Yeah.
12:48.
Oh, ni hawa, na hawa wamekaa. Wewe unajua hiyo ndio yangu hiyo. Hiyo ndio inanisaidia. Sasa msiguze hizo. Hawa wamekuja hapa mbele yake. Ndio wataenda pale. Sababu inapiga miozi alafu inaelekea pande yetu. Wale wamekuja hapa mbele mnakaa pale ama msiwe mbele ya hiyo. Yes. Very good. Amina. Yeah, unajua hiyo ukiondoa pande hiyo, hiyo ndio inatusaidia tukue hapa. Hiyo ndio ina reflect ya. Ukiblock hiyo sauti mimi nitajikaza maana sita sisikia.
Naye Yesu akapaza sauti akasema.
Hapana. Yohana 12:48. Twende.
Naye Yesu akapaza sauti akasema, yeye aniaminie mimi
Akasema yeye yoyote atakayeamini Yesu.
haniamini mimi, bali yeye aliyenipeleka.
Mtumishi, huko Yohana 12:48. Are you serious? Wewe nani alisema 44 wewe?
Okay.
Okay, ndio umepata wewe, ulikuwa umepotea.
Yeye anikataaye mimi,
Sikia sasa, sikia. Sikia, sikia, sikia. Yohana 12:48, soma.
yeye anikataaye mimi asiyekubali maneno yangu.
Yesu anasema hivi. Yeah, hebu twende.
Oh, nimekupeleka mbio.
Twende.
Pole pole. Yeye anikataaye mimi, asiyenikubali maneno yangu,
Asiye yakubali maneno yangu, twende.
anaye amhukumuye,
Yeye asikatae mimi, asiye yakubali maneno yangu, anaye amhukumuye.
anaye
Sasa sikia Maria, soma, soma.
neno hilo nililolinena ndilo litakalo mhukumu siku ya mwisho.
Neno hilo nililolinena ndilo litamhukumu siku ya mwisho. Swali, nini itatuhukumu siku ya mwisho? Maneno Yesu amenena. Unaona hii ujumbe umehubiriwa hapa wiki mbili na bado tunaendelea. Nilikwambia sisi ni watu wa Kibera, kwa hivyo hakuna mahali tunaenda, sisi tuko hapa. Hebu sikia, Yesu anasema yeye anikatae mimi, asiyakubali maneno yangu, ako na yule anamhukumu. Neno hilo nililolinena ndilo litamhukumu siku ya mwisho. Swali, kwa hivyo tunahukumiwa kwa nini? Lile neno tumelisikia. Tusalimiane. Bwana asifiwe. Nyinyi nyote ni wazuri, mbarikiwe. Angaliana ndugu zangu, dada zangu, maneno haya tumehubiria, mambo ya tarehe 25 Disemba, mambo ya sanamu, mambo ya kupigia binadamu magoti, mambo ya theolojia za Wagiriki na michezo ya Wagiriki na mambo ya usayansi wa Wagiriki.
Na michezo ya Wagiriki akina Chelsea, akina Arsenal, akina Man U, akina Gor Mahia, akina AFC. Sikia mambo ya Roma. Roma tuliona alileta ulaji baya na unywaji baya. Kwa hivyo mimi kama nakula vibaya na kunywa vibaya, kama nakunywa pombe, Roma ikaleta mambo ya unywaji wa pombe, mambo ya kuvuta sigara, mambo ya uasherati. Roma ikaleta ulaji mbaya, watu wanakula nguruwe, wanakula sungura, wanakula ngamia, wanakula punda, wanakula wanyama najisi. Yesu anasema yeye anikatae mimi, asiye yakubali maneno yangu, ako na yule anamhukumu. Na Yesu akasema maneno haya nimeyasema ndiyo yatamhukumu siku ya mwisho. Kwa hivyo nikisikia ukweli nikose kuizingatia, nitaulizwa, si ulisikia nguruwe ni najisi? Ndio. Mbona ulikula? Yo, hakuna kitu unajibu. Si ulisikia punda ni najisi? Ndio. Mbona ulikula? Wewe Mjaluo, si ulisikia samaki okoko mumi ni hafai kuliwa? Mbona ulikuwa unakula mumi? Na ndio zimejaa hapa Kibera, mumi okoko sijui nini. Na ndio zinauzwa kila mahali, ukipita hapa hiyo ndio mumi wanakaa. Hey, hey! Nani alikwambia ule hii? Kwa nini hukula mbuta? Kwa nini ulikataa omena? Kwa nini ulikataa? Wao unataka zile ambazo hazina scales na hazina gills. Unaona? Maneno ya Yesu ndiyo atahukumu. Je, sio ulisikia Roma iliazimu ilitokea na mpiga Kristo pembe ndogo. Serikali ya mpiga Kristo, serikali ya Vatican. Na Vatican ikaazimu kugeuza sheria, ikasema kugeuza Sabato, na Roma ikaleta Jumapili. Si ulisikia? Ndio. Alafu enyewe kweli, enyewe kweli. Angalia, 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 angalia. Po, angalia. Enyewe kweli, enyewe kwa kweli. Enyewe nisikia kweli Sabato ni siku ya saba Jumamosi, lakini saa ile umeweka lakini, Yesu anakuambia enda mkono wa kushoto. Lakini mume wangu, lakini mke wangu, lakini mwajiri wangu, hehe, unaambiwa kanyaga pande hii. Unajua Sabato ni Jumamosi, lakini Yesu anakuambia hebu penda pande hii. Ndio Wakorintho wa pili 5:10. Biblia inasema angalia, angalia, angalia. Angalia. Hehe. Kila goti wawa, kila goti litapigwa mbele za Mungu. Hata shetani atapigia Yesu magoti kabla achomwe moto. Kila goti litapigwa. Hata wewe nani dunia hii lazima atapigia Yesu, na ndio achomwe moto. Utasema kweli Yesu niliona Sabato Jumamosi, maana hii video yote utaletewa. Si uliona vile nilihubiri hapo, mahubiri ililetwa Kibera eh? Si wewe ulikuwa unaishi Kibera Soweto eh? Alafu ulisikia mambo ya hii unabii ulihubiriwa hapa wiki 3 ama 4 ama 5, maana tunaweza kaa hapa hata miezi 5. Sasa hii unabii si ulihubiriwa eh? Mbona wewe basi hukutenda hiyo? Mbona hukuzingatia? Na kweli unaletewa hiyo filamu yako. Na angalia, na ukiletewa hata wewe unajiona. Unaonyeshwa vile ulikuwa umesimama hapo. Hebu nikuulize, huyu anajiuliza wewe, angalia nyinyi watu wazuri. Angalia kama wewe, kama angalia kama watu wa mpira, si unaona hii mpira ikichezwa? Ukiangalia kwa TV wakati mtu ameangusha mtu kabla isemekane nini shida gani, huwa wanafanya nini? Si wanarudisha nyuma. Unaona refari akiona kuna kitu kimetokea, ili maana anataka watu na dunia yote inaangalia Chelsea, Arsenal, Man U, Gor Mahia, AFC. Kuna kitu wazungu wanakuwa na kitu pale, wanakafinya tena, inarudi nyuma. Yaani huwa anauliza hivi, unaonyesha vile alikuwa anakuja na mpira, alafu unaona vile alitega yeye. Oh, ama huyu alikuwa anataka kupiga na kichwa, huyu naye akapiga. Basi. Sasa kama hakuona vizuri, refari, angalia, huwa anaenda pale, angalia, anafinya. Kama mzungu, kama binadamu mzungu ana akili ya kurudisha kitu nyuma, akuonyeshe vile ulifanya. Na Mungu atakurudisha nyuma mpaka hapa Kibera. Akuonyeshe, sikia, si ndio? Si unaona vile ulikuwa unahubiriwa eh? Si ni wewe huyu eh? Si ni wewe unasikia hii Sabato eh? Si Jumamosi eh? So unasikia Roma ndio iligeuza sheria eh? Roma ikaleta Jumapili eh? Roma ikaleta mambo ya tarehe 25 Disemba na ikadanganywa watu ni Yesu alizaliwa si Yesu eh? Sasa na walikuwa na ubiri ukisikiza, na wakasema kama una swali uandike. Uliandika? Hapana. Uliridhika? Ndio. Kwa hivyo Wakorintho wa pili 5:10.
Sasa angalia, kabla wenye dhambi watupwe motoni watafanya hivi. Soma.
Kwa maana imetupasa sisi sote kudhihirishwa mbele ya kiti cha hukumu.
Kwa maana imetupasa sisi sote kudhihirishwa mbele ya kiti cha hukumu cha Kristo. Sasa unajua mimi nashangaa na nyinyi maana mnashindana na microphone. Wacha nione.
Ijara.
Wewe unasoma inakushinda. Sasa shika hii, leta inakushinda.
Asante.
Twende, angalia.
Ili kila mtu apokee ijara,
Angalia. Kwa maana, sikia, kwa maana imetupasa kudhihirishwa mbele ya kiti cha hukumu ya Yesu. Twende.
ili kila mtu apokee ijara ya mambo aliyotenda kwa mwili,
Kila mtu apokee. Kwa hivyo mbele ya kiti cha hukumu kila mtu atasimama apokee. Alafu
kadri alivyotenda, kwamba ni mema au mabaya.
kwa hivyo Warumi 14:10, kila goti litapigwa, kila mtu atadhihirishwa. Mambo alifanya ya mazuri ama mabaya ataletwa mbele ya hukumu. Sasa angalia, na kila hapo ndio kila mtu ataona, ambia kweli Yesu niliona ukweli, nikakataa kuamini, nikafuata baba yangu, nilifuata baba yangu, nilifuata mama yangu, nikafuata mwajiri wangu, nikafuata mke wangu, nikadanganywa na pasta wangu, nikaanza kwenda kufuata uongo. Ati nilipewa cheo kanisani, vile nilipewa cheo kanisani, sasa mimi niliona sitaacha hiyo kanisa. Oh, ati vile mimi niliinuliwa ndio nikaamua kufuatana uongo na kufuatana mambo ya uongo, uongo wa mpinga Kristo, nikaamua kufuata mambo ya Roma. Oh, nilijua kweli msalaba ni mti wa laana, haufai kuwekwa kwa kanisa, haufai kuwekwa kwa lesoni, hakuna roho ya msalaba, hiyo ni ya Roma, msalaba mti wa laana tuliona. Lakini unajua nilidanganywa na pastor, nilidanganywa na wazee wangu wa kanisa. Soma Warumi 14:10. Soma.
Lakini wewe je, mbona wamhukumu ndugu yako?
Lakini wewe je? Kwa nini? Endelea.
Au wewe je, mbona wamdharau ndugu yako?
Kwa nini?
Kwa maana sisi sote tutasimama mbele ya kiti cha hukumu cha Mungu.
Alafu
Kwa maana kwa kuwa imeandikwa, kama niishivyo, anena Bwana,
imeandikwa, asema Bwana, kila goti twende,
kila goti litapigwa mbele zangu na kila ulimi utamkiri Mungu.
kila goti litapigwa ama litapigwa? Alafu ndio maana ujumbe unaambiwa hii kila mtu ajue, kila goti. Hautaitwa wewe na mke wako, haitaitwa wewe na pastor na kanisa lako. Uongo. Ezekiel 14:20. Mtu binafsi. Yaani utaitwa kama ni mimi naitwa Franklin Njeru, kuja basi. Jina langu likiitwa, la mke wangu anaitwa Mary Nkatha. Mary Nkatha aitwe wakati wake. Kila mtu ataitwa wakati wake. Hakuna mambo ya kusema ati mtaitwa na familia hapo. Hakuna family. Hakuna kuitwa na pasta wako. Amua uamuzi wewe binafsi. Wacha kuangalia mzee wa kanisa ama pasta akupeleke wapi. Mzee wa kanisa akupeleke wapi. Amua wewe binafsi. Jenga uhusiano wako. Twende.
Na miji yote yenye watu watakuwa.
Wewe umepotea. Ezekiel 14:20 haisemi hivyo. Twende.
14:20.
Twende.
Wajapokuwamo ndani ya Nuhu,
Soma vizuri bwana.
wajapokuwamo ndani yake Nuhu na Danieli na Ayubu,
Wajapo kuwamo ndani yake watu hao watatu walikuwa hii dunia na walikuwa takatifu. No, na Danieli na Ayubu.
kama mimi niishivyo, asema Bwana Mungu,
Mungu anasema kama vivi ninavyoishi, twende.
hawataokoa wana wala binti,
Hawataokoa watoto wao wala wasichana wao.
watajiokoa nafsi zao tu kwa haki yao.
Tusalimiane. Haleluya. Kuna mtu anaokoa mwenzake? Kuna mtu mke ataokoa mume wake, na mume akaokoa mume, na mzazi aokoe mtoto. Wewe usikungojee mtu, okoa nafsi yako. Wacha kuangalia. Wakati wa Yesu shida ilikuwa hii, alafu ndio tuingie ile mambo yetu sasa. Yohana 12. Yohana 12, twende ndio tuingie matayarisho kwa wale hawatapokea alama ya 66, ndio tunaingia muda usio mbali baada ya hiyo.
12.
41, 42, twende. Yesu alihubiri akaponya watu akafufua watu na kutenda mema. Lakini hata watu wengi baada ya kusikia kukweli, wengine walisita sita, wakakataa kuamini. Shida ilikuwa nini? Yohana 12:41, 42, twende.
Maneno hayo aliyesema Isaya, kwa kuwa aliuona utukufu wake, akataja habari zake. Walakini hata katika wakuu walikuwamo
Hey! Walakini Hata katika wakubwa, hata hapa wakubwa wa dini wamesikia hii kweli ni mambo ya ukweli. Hata katika wakoo walikuwako nani msomo?
Wengi walioamini,
Waliamini wakaona kweli huu ni ukweli usiopingika. Twende.
lakini kwa sababu ya Mafarisayo
Hapo sikia, kwa watu wengi waliamini wakati wa Yesu wakaona huu ndio ukweli. Lakini kwa sababu ya Mafarisayo, viongozi wa dini, ngoja nikianza kuongea unatulia. Kwa sababu ya Mafarisayo, viongozi wa dini, twende,
hawakumkiri, wasije wakatengwa na sinagogi, kwa maana walipenda utukufu wa wanadamu kuliko utukufu wa Mungu.
hawako mokele, wasije wakatolewa kwa kanisa. Kwisha. Hiyo ndio ilifanya watu wengi wakatae Yesu na wengi wanaenda kupotea. Walipenda nini?
Utukufu wa wanadamu.
Waliogopa viongozi, na jambo la pili waliogopa kutolewa kanisa. Unaambiwa ukienda hapo utatolewa ushirika. Wewe ni kama wale walikataa Yesu kipindi kile. Waliogopa viongozi wa dini, waliogopa kutolewa kanisani, ushirika kwa kitabu. Aibu. Mungu atupe nguvu, atuondolee roho ya woga. Ngapi anasema Mungu atuondolee roho ya woga? Baba tusaidie, tuondolee roho ya woga. Tukiona ukweli tuamue kusimama na ukweli na tukuangalia wewe Mungu na ukweli wako peke yake. Wala tusiangalie binadamu wala vyeo wala nyadhifa zozote wala makanisa. Tusaidie Baba, tusimame na ukweli wako. Mapenzi yako yatimizwa tunapoendelea kupitia Yesu Kristo tumeomba. Amina. Alama ya mnyama ikitangazwa, rudi Ufunuo 13 mahali tuliachia jana, mahali tulimalizia jana. Ufunuo 13 fungu la 16 17. Tumejifunza unabii tena taratibu tu. Amerika inakuja kulazimisha dunia yote wapokee alama ya mnyama ya namba 66. Wacha leo nimekuja na katiba ya Kenya. Leo nimekuja na kitabu ya katiba yenyewe. Acha kwanza tuisome kwanza. Kwanza soma tuisome. Ndio, leo nimekuja na katiba yenyewe ili watu wasiulize hii 66 ulituambia iko kwa katiba Sunday law, kuabudu Sunday Jumapili. Ndio. Iko. Ndio hii katiba mpya ya Kenya, the Constitution of Kenya 2010. Inaitwa National Council for Law Reporting, National Council for Law Reporting. Ndio, Service State Cooperation in the Judiciary. Sawa, ndio hii katiba. Ndizo hizi tulipewa makatiba. Sasa nitakusomea katiba mpya ya Kenya, ndio hii nimeshika mkononi. Inasema kila serikali, kila nchi lazima ibadilishe katiba, hata Marekani mwenyewe. Ndio maana tuliona atanena kama joka. Lazima kila serikali, lazima, na ndio hata makanisa imebadilika, ndio imebadilika ikabadilisha vitu zao. Ndio kuna wengine wale tulikuwa nao kanisani leo huko, nimemwambia kanisa la Mungu hili la Waadventista wa Sabato halina misingi 28. Nimewaambia huko juu, kanisa la Mungu halina misingi 28. 28 hiyo ni ya Roma. Kanisa la Mungu ina misingi 7. Na tukasoma wapi? Mithali 9. Wasomee hiyo kwanza. Na ndio kwambia kila kanisa lazima ibadilishe katiba zake, makanisa yote ikiongozwa na Roma, serikali zote zikiongozwa na Amerika, ili wawekewe namba 66. Ndio unaona mtu asema ati misingi ya kanisa 28. Uongo, hiyo ni upagani. Hiyo ni Uroma. Misingi ya kanisa sio 28. Misingi ya kanisa la Mungu ni 7. Soma Biblia Mithali 9:1. Twende.
Hekima umeijenga nyumba yake, nguzo zake saba.
Hekima, sikia. Hekima imejenga nyumba yake,
Amezichonga nguzo zake saba.
amezichonga nguzo zake 7. Nguzo 7, 7 pillars ndio zimeshikilia nyumba ya Mungu. Kanisa la Mungu limejengwa katika nguzo 7, 7, sio 28. 28 hiyo ni ya Roma. Hakuna 28, hakuna. Nguzo ya kanisa la Mungu ni 7. Na wale ambao tumekuwa nao na wale tutaendelea kuwa nao kila Sabato pale shuleni, usikose kila Sabato tutajifunza nguzo hizo 7. Ya kwanza tutajifunza ni ujumbe wa malaika wa kwanza, ile ya Ufunuo 14 fungu lile lake la 6 na 7. Ya pili ni malaika wa pili, Ufunuo 14 fungu lake la 8, inasema umeanguka Babeli, lazima kanisa la Mungu lionye dunia. Ya tatu inasema mtu yeyote akiabudu huyu mnyama na sanamu na alama, hiyo ni uchunguzo ya tatu, lazima ionye watu juu dhidi ya kuabudu mnyama na sanamu. Ya nne ni kuhusu sheria za Mungu. Lazima kanisa la Mungu linue sheria za Mungu. Ndio tuliona mwanamke huyu akanakasirikiwa na joka, maana anashika amri za Mungu na ushuhuda wa Yesu. Amri za Mungu ni 10, ni kanisa inanua amri 10. Ya tano Ni Sabato ambayo tuliona ndio alama ya Mungu ambayo inang'aa tofauti na alama ya mnyama ambayo tuliona Jumapili nayo iliyoletwa na Roma na kanisa la kwanza ukataa Sabato na kuabudu Jumapili. Ndio huyo mwanamke kahaba, kanisa la Roma tuliona ndio kanisa la kwanza ukataa Sabato na kuabudu Jumapili, na limezaa makanisa mengi ambao wanaabudu Sunday, ndio anaitwa mama wa makahaba. Kwa hivyo Sabato nguzo ya ngapi hiyo? Ya tano. Ingine inaitwa hekalu. Kazi Yesu anaendeleza kule mbinguni, hekalu la mbinguni, kazi ya upatanisho kama vile tumehubiriwa na mnenaji ambaye ametoka hapa hivi punde, ni hekalu la mbinguni, sanctuary, na huduma ya hekalu na upatanisho unaoendelea kule, na hiyo kazi Yesu akaribu kumaliza, ndiye afunge mlango wa rehema. Na ya saba ni ya mwisho inaitwa kufa kwa roho. Ni kanisa linaamini mtu akifa aendi mbinguni, anarudi mavumbini. Hiyo ndio nguzo saba zimejenga kanisa, hakuna ingine. Na hizo ndio zinatofautisha kanisa la kweli la Mungu na makanisa mengine. Maana wengine wanasema mtu akifa anaenda mbinguni, mweke mahali pema peponi. Tulikuwa tunampenda Mungu akampenda sana, kwisha. Hiyo ni ya Roma. Angalia mambo ya nini ya kusema sheria za Mungu. Wengine wanasema sheria zilisha, hatuko chini ya sheria, tuko chini ya neema. Hiyo tuliweka vizuri jana. Sasa hata kama tuko chini ya neema, tukaona mtu ako chini ya neema, lazima ashike sheria. Tusalimiane, lakini tuko sawa ama mnasha? Mnajua nyinyi mnanifurahisha sana, na ndio maana tuko hapa. Unajua sisi ni watu wa Kibera, sasa tunafurahiana, nyinyi ni watu wazuri. Sasa sikia, amri za Mungu ziko, maana ndizo zinatuonyesha dhambi mpaka mahali ya Mungu ameketi saa hii. Ufunuo 11:19. Mpaka mahali Mungu ameketi saa hii, Mungu ameketi kwenye kiti cha rehema. Ndani ya hicho kiti sanduku kuna amri 10. Sikia eh? Hekalu la Mungu la mbinguni liko na amri 10. Sikia 11:19 Ufunuo.
Kisha hekalu la Mungu lililoko mbinguni likafunguliwa na sanduku la agano.
Unaenda polepole.
Kisha hekalu la Mungu lililoko mbinguni.
Kisha hekalu la Mungu liko mbinguni likafunguliwa. Anza sasa.
Kisha hekalu la Mungu lililoko mbinguni likafunguliwa
Hekalu la Mungu la mbinguni likafunguliwa. Yohana anaonyeshwa mbinguni baada ya Yesu kwenda mbinguni. Hekalu la Mungu la mbinguni likafunguliwa. Alafu twende.
na sanduku la agano lake likaonekana ndani ya hekalu lake.
Oh, asante. Na sanduku la agano la Mungu likaonekana ndani yake. Swali, sanduku la agano la Mungu ambalo liko katika hekalu la mbinguni, sanduku la agano la Mungu ni nini iko ndani? Kumbukumbu 4:12, amri 10. Mungu alipopewa amri 10 mlima Sinai, Mungu alimwambia vile nimekuonyesha mbinguni, tengeneza sanduku kama hilo na hizo uziweke ndani. Kwa hivyo ndani ya hekalu la mbinguni kuna amri 10. Na Musa pia aliambiwa chonga hekalu, sanduku kama hili umeona, na uweke amri 10 ndani vile umeona ninakaa mahali. Mungu hakai mahali hakuna amri 10, na ndio maana kanisa lake ina amri 10, lakini mwanamke kahaba na watoto wake hawana amri 10. Soma 4:12.
Kumbukumbu 4:12.
Agano la Mungu ni nini?
Ishike siku ya Sabato itakase.
Kumbukumbu la Torati 4:12 inasema hivyo, unasoma.
Aha.
Aha, sawa, twende.
Pole pole pole.
Pole, sawa.
Bwana asema hivi.
Bwana hapo sikia.
Bwana akasema
Bwana asema hivi, twende.
nanyi kutoka kati ya moto
Bwana akasema nanyi kutoka kati ya moto,
mkasikia sauti ya maneno,
mkasikia sauti ya maneno,
lakini hamkuona umbo lolote,
lakini hamkuona umbo lolote, sauti tu.
sauti tu.
Twende.
Akawahubiri agano lake
Sasa sikia, sanduku la agano lina nini? Sikia eh? Akahubiri agano lake,
alilowaamuru kulitenda, yaani zile amri 10, akaziandika juu ya mbao mbili za mawe.
yaani akaziandika. Kumbe sanduku la agano la Mungu ni agano la amri ngapi?
10.
10. Na Musa akaambiwa weka ndani ya sanduku. Mtumishi, si utusomee katiba na utuambie hii maneno. Funua 13:16.
Ufunuo 13:16.
Twende.
Naye awafanya wote wadogo kwa wakubwa na matajiri kwa maskini na walio huru kwa watumwa, watiwe chapa katika mkono wao wa kuume au katika vipaji vya nyuso zao, tena kwamba mtu awaye yote asiweze kununua wala kuuza isipokuwa ana chapa ile, yaani jina la mnyama yule au hesabu ya jina lake.
Hapa ndipo penye hekima. Yeye aliye na akili.
Kwa hivyo hakuna mtu ataruhusiwa kununua. Karibuni, hakuna mtu ataruhusiwa anunue chochote wala auze chochote asipokuwa na alama ya mnyama. Alama ya mnyama tuliona ni nini? Ya tuliona jana eh? Alama ya mnyama ni nini? Simuongee. Alama ya mnyama tuliona ni nini? Yeah. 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 We. Yeah. Ulikuweko jana? Sunday law. Umepata. Alama ya mnyama ni ibada ya Jumapili. Mnyama ni nani? Roma. Alama yake Jumapili. Alama ya Mungu tuliona ni nini? Si tuliona Sabato. Ezekiel 20:12, Ezekiel 20:20, Kutoka 31 kuanzia 12. Mzee hakuweko jana. Kutoka 31 kuanzia 12 mpaka 17 inasema alama ya Mungu ni Sabato, ishara ya uumbaji na ukombozi. Kumbe Marekani inakuja kulazimisha alama ya mnyama, alama ya Roma, siku moja duniani. Mipango inayoendelea ni gani? Kwanza, katiba zote za dunia lazima zibadilishwe. Lazima katiba zote. Ndio hata tuliona hata Amerika yule mnyama alionekana akinena kama joka. Serikali tukaona inanena kupitia kwa katiba. Serikali inaongea kupitia kwa katiba. Lazima serikali zote za dunia zibadilishe katiba. Kuanzia Amerika, Kenya hata tulibadilisha ndio hii. Na ndani ya kila kubadilisha kwa katiba kuna alama ya mnyama. Wacha tudhibitishe. Chapter 17 ya katiba inaitwa General Provisions. Hapo nimeweka. Chapter 17. Soma sehemu ya 6 and 7. Inaitwa chapter 17 ya katiba ya Kenya, inaitwa under General Provisions. Sasa soma sehemu ya 6. Sikia vile katiba inasema. Lazima katiba zote za dunia ziinue alama ya Roma ambayo ni Jumapili na Sabato ya Mungu ikanyangiwe chini. Soma.
If a period of time prescribed by this constitution for any purpose is 6 days or less, Sundays and public holidays shall not count when calculating the time.
Rudia tena alafu nikitafsiri. Twende.
If a period of time prescribed by this constitution for any purpose
Kama muda ambao umeamuliwa katika katiba hii kwa jambo lolote,
is 6 days,
ololese, endelea.
6 days or less,
Ni siku 6 ama chini ya siku 6. Kwa hivyo ngoja, kama ni kufanya kazi siku 6 ama chini ya siku 6, katiba inasemaje?
Sundays
Twende.
and public holidays shall not count when calculating them.
Sundays and the public holidays, Jumapili na siku za sherehe za kimapumziko kama Labor Day, Madaraka na Jamhuri, Mashujaa Day. Sundays na public holidays ndizo hazitahesabiwa. Kwa hivyo inamaanisha kama ni kufanya kazi siku 6, ni siku gani watu hawatafanya kazi? Jumapili na public holiday. Vitu vingapi? Na kama ni Sabato, Sabato itakuwa normal working day, ni siku ya kawaida ya kufanya kazi. Wacha niwaulize, wacha asome hiyo ingine ndio niwaulize vizuri. Niwaulize vizuri. Ndio wacha ni kwanza hata niwaulize. Wacha asome hiyo kwanza inayofuata ndio niwaulize muelewe vizuri. Sikia sehemu ya 7. Twende.
If in any particular circumstances the period of time prescribed by this constitution ends on a Sunday or a public holiday, the period extends to the first subsequent day that is not a Sunday or a public holiday.
Rudia sasa nikitafsiri. Twende.
If in any particular circumstances the period of time
Angoja. Hivi nene particular circumstances, kama kwa jambo lolote lile. Twende.
prescribed by this constitution ends on a Sunday or a public holiday,
Muda ambao umeamuliwa katika katiba hii unaishia Jumapili ama siku ya sherehe ya kiserikali ama ya mapumziko. Twende.
the period extends to the first subsequent day that is not on a Sunday or a public holiday.
Muda huo unasukumwa katika siku inayofuata ambayo si Jumapili ama sherehe ya kimapumziko. Wacha niwaulize swali. Jamhuri ikiangukia Sunday, Watoto wataenda shuleni Monday? Kama ni ndio unafanya hivi. Waafrika tuna njia za kuongea. Kama ni la. Haleluya. Unaweza fungua mdomo. Mwafrika tuna njia zingi za kuongea, unaweza sema. Ya. Swali. Madaraka Day ikiangukia Jumapili, wafanyikazi wa serikali ama watu wa ama shuleni, watoto wataenda shule Jumatatu? Hawaendi. Ndio katiba inasema lazima Jumapili inuliwe. Hii ndio Sunday law in the new constitution of Kenya, na huo ndio unabii ulitabiriwa kitambo. Lazima serikali zote ziheshimu Jumapili ambayo ndio alama ya Roma. Na sio Kenya tu, hata uende dunia yote. Sunday inaheshimiwa na inainuliwa. Public holiday ikiangukia Jumapili, Jumatatu watu waendi kazi na waendi, inakuwa ni holiday. Kwa nini? Kwa nini? Yeah. Lazima alama ya mnyama iheshimiwe. Huyo mnyama Roma ameandaa njia. Ndio maana niliwaambia hata Amerika itanena kama joka. Serikali inaongea kupitia kwa katiba. Lazima hata Amerika ibadilishe katiba, maana hii ndio alama inakuja kulazimishwa duniani. Iko kwa katiba yetu ya Kenya, ya Tanzania, ya Uganda, dunia yote. Alama ya mnyama iko, Jumapili inaheshimiwa. Hata Waislamu na Wahindi na si Wakristo. Waislamu na Wahindi si Wakristo wanafunga biashara Sunday. Wameandaliwa. Si niwawekea picha hapa, nitawaonyesha nyingi zaidi wiki. Mtumishi, kumbe alama ya mnyama iko, si ndio? Si ndio? Kwa katiba. Ndio maana dunia yote inaheshimu Sunday iinuliwe. Lakini public holiday ama sherehe ikiangukia Sabato Jumamosi, kama vile tarehe 1 iliangukia Jumamosi, tarehe 25 Disemba iliangukia Jumamosi, Jumatatu si watu walienda kazi kawaida. Alafu Sabato lazima ikanyagiwe chini na Jumapili inuliwe. Na huo ndio mpango. Zaburi 2, sikia. Mpango unaendelea dunia ni kuinua Sunday. Mambo ni mengi lakini twende. Maana tumesema bado tuko hapa hata kesho na kuendelea. Kuna haraka hapa Kibera ni kwetu. Twende. Hapa ni Kibera ni kwetu, unajua hatuna haraka.
Zaburi 2 mstari wa kwanza.
Zaburi 2 anza 1, twende.
Mbona mataifa wanafanya ghasia
Sikia, mbona mataifa wanafanya ghasia? Daudi alionyeshwa mataifa akifanya ghasia. Twende.
na makabila wanatafakari ubatili?
Makabila wanatafakari ubatili vitu bure. Mataifa na makabila wanafanya vitu ya bure. Serikali, marais wote waendelea.
Wafalme wa dunia wanajipanga
Angalia, wafalme wa dunia, marais wote wa dunia wanajipanga. Twende.
na wakuu wanafanya shauri pamoja juu ya Bwana
Angalia, na wakubwa wanafanya shauri pamoja juu ya Bwana. Angalia, kumbe hii mikutano unasikia Ethiopia, Kenya, Amerika, kumbe marais wanaitwa na wakubwa wa dunia. Kumbe Biblia inasema wanajipanga vile watapigana na Bwana na Mungu na nani mwingine,
na juu ya Masihi wake,
na vile watapigana masihi wa Mungu ambao ni Yesu. Kwa njia gani? Twende.
na tuvipasue vifungo vyao
Angalia vile wanasema, angalia wanasema nini? Tuvipasue vifungo vyao.
na kuzitupia mbali nasi kamba zao.
Wanataka kutupa mbali nao kamba za watu wa Mungu. Wanataka kutupa kamba za Mungu. Wanataka kupigana Mungu na masihi wake Yesu kwa njia ya kutupa kamba za Mungu na vifungo vya Mungu. Twende.
Ndipo yeye aketie mbinguni anacheka.
Angalia wewe, sikia, sikia. Wakati wakubwa wa dunia, wafalme wa dunia wanafanya mikutano vile watapigana na Mungu, Mungu anawacheka. Wanapanga vile watatupilia mbali kamba za Mungu. Kamba za Mungu na vifungo vya Mungu ni nini? Ni sheria. Soma Zaburi 119 verse 126, 119. Sheria ndio inaenda Sabato ipigwe marufuku. Pa! Wainua alama ya mnyama Sunday.
119 verse 126.
Sikia, angalia, wanaenda kupiga vifungo vya Mungu kando.
Wakati umewadia,
Vifungo vya Mungu ni nini? Ni sheria. Wanaenda kuondoa sheria. Na ndio maana mikutano yote unasikia maraisi kubadilisha huku, unasikia watu wanabadilisha, ni kuondoa sheria. Sheria gani? Ya Mungu. Wainue nini? Alama ya Roma. Sera za Roma ndio zinatakikana dunia yote na wafalme wa dunia. Biblia imesema Mungu akiwa mbinguni anawacheka. Sikia, eh? Vifungo hizi ni nini?
Wanaenda kubadilisha waondoe Zaburi 119 verse 126, 119 verse 126. Twende.
Wakati umewadia Bwana atende kazi,
Mungu anasema wakati umefika afanye kazi. Kwa nini?
kwa kuwa wameitangua sheria yako.
Wameitangua sheria yako. Mungu hawezi kunyamaza, maana wametangua, wamebadilisha. Kutangua ni kubadilisha, wamebadilisha sheria ya Mungu. Ndio hiyo, Mungu hatanyamaza. Sheria ndio hataki, na ndio sheria ndio inapiganwa nayo. Ndio maana alama ya mnyama inakuja kutangazwa na watu waambiwa hakuna kununua wala kuuza bila hiyo alama. Wewe pastor, ulisema utatuambia tutafanyaje, hata kama utaendelea mengine kesho na kuendelea na kuendelea, lakini kwanza si utuambie kidogo bwana, si ulituahidi bana? Maana sheria itakuwa hakuna kununua na kuuza. Sasa tutafanyaje sisi ambao tumekubali kuamini Yesu na kufuata sheria zake na Sabato? Nashukuru kwa wale waliokuja leo na ukabatizwa. Nashukuru kwa wengine wameniambia walipotea. Najua leo tulichelewa kuweka mitambo pale. Wengine wameniambia wamepotea. Kama ulipotea Jumamosi tukutane hapo kwa shule na ubatizo tutaenda. Usijali, bado tuko hapa na Sabato tutakuwa na ubatizo tena. Wala mkubatizwa jiandae. Tuko hapa hapa hapa. Hapa niliwaambia ni tufanye kazi ya Mungu maadamu ni mchana, na tunatumia hii uhuru tuko nayo wakati saa hii serikali inapiga kampeni, imepeana uhuru kwa sababu anapiga kampeni. Baada ya kampeni inafanywa mpaka mwezi wa 8. Utaona ile itatokea dunia hii. Si unasikia kila mahali wanaanza kusema corona ingine imeonekana South Africa, ingine imeonekana sijui wapi. Hakuna mikutano itafanywa. Si ulisikia hata mambo ya sindano. Kwa hivyo saa hii tukiwa na hii neema ndio tunahubiri. Wewe chukua nafasi yako, nashukuru kwa wale mnavumilia, maana hii nafasi utaitafuta tena au utapata. Maana itasemekana hakuna mikutano, hakuna kwenda kanisa, hakuna nini, lazima ujungwe sindano. Na sio hiyo peke yake, corona na mambo bado. Hiyo yote ni matayarisho, sio alama ya mnyama. Niliwaambia corona sio alama ya mnyama, alama ya mnyama Jumapili, lakini hiyo ni matayarisho, groundwork. Ndio mwingine aliuliza na huduma namba, nikamwambia huduma namba sio 66, sio alama. Huduma namba sio 66, ni matayarisho. Alama ni Jumapili, lakini ni matayarisho. Kwa ajili itatumikaje tutaona tukifika huko mbele. Twende, mwingine akae karibu na yule dada amumulikie. Wah, kumbe yani nasema na kumbe unakuja. Wewe ni mtu mzuri. Sasa soma kitabu ambacho we pastor ulituambia hivi. Biblia imesema alama ikitangazwa hakuna kununua na kuuza, tutafanya nini? Sisi tumekubali Yesu leo, hata tumebatizwa leo, na wengine wameniambia watabatizwa Sabato ijayo. Na kama hukubatizwa, wengine waliniambia jamani, tumeenda kazini hatujafanya hatupata nafasi kwa mwajiri wetu. Tutaendelea kukuombea Mungu akusaidie. Awaambie tu akupatie off yako Saturday. Mwambie tu, ama utafute mtu mwingine mbadilishane kazini pale ili uwe na nafasi Saturday. Ndio. Ndio, na kama ni kukatwa pesa, kuna mwingine aliniambia mimi nilikuwa naendaga Saturday lakini si lazima. Kwa hivyo naweza amua hata sitakuwa naenda, na kweli ya kuenda na kuja. Very simple. Unafanya hivyo kwa sababu ya Yesu. Ndio. Wewe pastor, maana hatutanunua na kuuza na hii Nairobi na hii Kibera na Nairobi yetu hii yote. Kula ni pesa, kunywa ni pesa, maji ni pesa, mafuta ni pesa, rangi ya kiatu ni pesa, kila kitu ni pesa, choo ni pesa. So, choo ni 10 bob. Pastor, choo tutaendanga aje? Maana hakuna kununua na kuuza. Tutafanyaje? Tutaishije? Mika 4:10 tumeanza maneno. Mika 4:10 tumeanza maneno. Wale watu ambao watapokea alama ya mnyama, maana watawekewa hakuna kununua wala kuuza bila kuabudu Jumapili. Wanahitajika waanze kufanya matayarisho sasa. Sasa matayarisho gani? Maana hakuna kununua na kuuza, watafanyaje? Mika 4 mstari wa 10. Sikia huyu mwanamke kanisa hili. Sikia huyu mwanamke kanisa hili. Twende.
Uwe na utungu utaabike ili uzae, e binti Zayuni, binti Zayuni,
Mwanamke huyu ndiye, angalia, mwanamke huyu ndiye tuliona ako na mimba kanisa la Mungu. Biblia inasema uwe na utungu utabiki ruzae, binti Zayuni. Twende.
kama mwanamke mwenye utungu.
Binti Zayuni ni kanisa la Mungu, mwanamke huyu safi. Kama mwanamke mwenye utungu ndio tuliona ako na mimba huyu. Twende.
Maana sasa utatoka mjini, nao utakaa katika mashamba
Ngoja twende pole pole. Ati ameambiwa atatoka wapi?
Mjini,
Wewe mkutano, mwanamke huyu wa Mungu atatoka wapi? Mjini. Na akae wapi?
katika mashamba.
Ataenda mashambani. Lazima tutahama mijini. Wakati Sunday law, sikia, wakati Amerika italazimisha ibada ya Jumapili, hiyo ndio ishara ya Wakristo wa kweli, kanisa la Mungu kuhama tauni. Wakati ile alama itatangazwa Amerika, hiyo ndio alama, ishara ya kuhama mjini na kwenda mashambani. Kanisa la Mungu litahama mijini. Wakristo wa kweli tutahama mijini na twende mashambani. Endelea.
Utafika hata Babeli.
Hapa sikia, kanisa hili hata likienda mashambani, sheria zitawafuata mpaka huko. Litalazimika liame mashambani liende Babeli. Babeli ni wapi? Babeli ni misituni, Babeli ni nyikani, Babeli ni jangwani. Litaama liende jangwani, tutajifunza hayo yote. Litaama mijini, maana maisha ya mijini kununua kuuza. Liende mashambani, mahali unaweza chota maji ya mtoni, ya kisima, mahali unaweza panda mahindi yako, maharagwe unachemsha hata marabuoni, viazi, na hii ingine inaitwa miwa, unachemsha unakula miwa yako na unakula miwa na ndizi huko. Litaama mijini liende mashambani. Biblia imesema sheria itaendelea kukazwa, sheria itaendelea kuwa nzito. Wataama mashambani, wataenda Babeli, jangwa, misitu. Babeli ilifanywa jangwa, misitu. Nitakusomea hiyo fungu, twende.
Huko ndiko utakapookolewa.
Oh, angalia, angalia, huko ndiko utaokolewa. Kwa hivyo hili kanisa litaokolewa likiwa mijini? Hakuna. Biblia inasema hili kanisa litaama mijini, liende mashambani, litoke mashambani liende jikani, jangwani, mapangoni. Na huko mapangoni ndio Yesu atalikuta. Litaokolewa likiwa nyikani, mapangoni. Twende.
Huko ndiko Bwana atakapokukomboa katika mikono ya adui zako.
Huko ndiko Bwana atalikomboa kutoka kwa mikono ya adui. Tusalimiane. Haleluya! Kuja weka project hapa mtumishi. Tunapoendelea. Ndio. Nilileta project nyingine hapa. Angalia hiyo nilileta hapa. Nafikiri hiyo itaona. Kesho tutaleta zingine kubwa kubwa, lakini lete hiyo tumeleta hapo tuone. Na wewe huyu mtu anasimama hapa akimulika, hakuwezi patikana na mtu msamaria mwema ampatie kiti akalie. Hapa kuna koko. Ah, msamaria mwema papatikana. Ndio huyu. Sipe huyu mtu, huyu kijana hapa akae. Unatakaje? Amemulika amesimama. Si mnatumia hata nyinyi akili. Eh? Hapo ndio hiyo fundisho linaendelea. Si ndio? Maana naona giza inaingia.